Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninayaita ni maombi maalum kwa sababu yameambatana na wito maalum kwa ajili ya ujenzi wa ile hema ya Yakobo. Ni neema ya ajabu sana ibada za namna hii, kwa sababu zimejaa nguvu kubwa ya kuwatendea watu miujiza mikubwa sana. Na siku ya leo tunaenda kuendelea na ule ujenzi wa hema ya Yakobo, na nina wito wa Roho Mtakatifu kwa ajili yako wa kuweza kununua miti 125, ambayo hiyo miti 125 kila mti unauza shilingi 12,000. Kwa hiyo tunaendelea kuijenga hiyo hema ya Yakobo vile ambavyo Mungu atakusemesha. Kama una uwezo wako wa kununua mti mmoja, miti 10, miti 100, basi ninakukaribisha, lakini kila mti ni shilingi 12,000. Kwa vile Bwana anavyokusemesha na uwezo wako ambao Mungu amekupa kwa ubora wake. Kuna mwingine ubora wake kabisa wa sadaka yake iliyo njema ni mti mmoja, mwingine ni miti miwili, mwingine ni miti 10. Vile Mungu atakavyokusemesha, basi ujue huu ni wito wa kwako kabisa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana. Na unapohusika katika wito wa namna hii, ile tu kiachana kwamba hii hema ya Yakobo imekuwa na miujiza mingi sana kwa watu wa Mungu waliojihusisha na ujenzi wa hii hema. Kikubwa ni kwamba kunalo neno Bwana amenipa kwa ajili ya wito huu. Natoka katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 5. Biblia inasema mimi ndimi mzabibu. Nianze tu kwanza ile sura ya kwanza. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza unasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huondoa, na kila tawi lizaalo husafisha ili lizidi kuzaa. Tunaona kanuni ya Mungu ni kwamba tawi linalozaa na tawi lisilozaa, kanuni zake ni hivi: tawi linalozaa linasafishwa ili lizidi kuzaa sana, lakini lile tawi lisilozaa hukatwa. Kwa hiyo ni vyema sana ukajua ya kwamba wewe ni tawi gani, ni tawi linalozaa ama tawi lisilozaa. Na nini maana ya tawi kuzaa? Ni kwamba maandiko yanaeleza kwa habari ya kumzalia Bwana matunda, na hata hiki kitu ambacho tumekiitisha wakati huu ni mpango wa Mungu, ni kazi ya Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu, mahali ambapo watu wanaenda kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya kumzalia Bwana matunda, tunaongea kwa habari ya vile ambavyo unaweza wewe ukasababisha kazi ya Mungu kufanyika. Biblia inaeleza kwa habari ya Mungu kuwa na watu wake, na ndio maana akasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekesha na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia, nitasamehe na kuiponya nchi. Tunaona Mungu anatambulisha watu wake. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya watu wa Mungu, ni wale watu ambao wamelibeba kusudi la Mungu kwa ajili ya kuyatimiza malengo ya Mungu juu ya jambo fulani. Na ndio maana Biblia inaeleza kwa habari ya kumzalia Bwana matunda ikiwa ni utumishi mwema katika nyumba ya Bwana na kuijenga nyumba ya Bwana. Kama hapa mimi saizi ninavyokuhubiria wewe, ninamzalia Bwana matunda, kwa sababu kupitia ninavyoongea wapo watu watakaotoa, na wapo watu ambao kupitia kutoa kwao siku ya leo, wapo watu watakaoponywa magonjwa yao. Kupitia kutoa kwao siku ya leo, wapo watu watakaoinuliwa katika vifungo vya giza vitaondoka. Kupitia kuhubiri kwangu siku ya leo, watu wapo watakaoambatana na hili neno na wakafanyika kuwa baraka na Mungu akawainua. Sasa kupitia watu kuinuliwa, kwa sababu nimehusika, basi ninamzalia Bwana matunda. Lakini pia wewe ambaye umelisikia hili neno siku ya leo na ukachukua hatua, ukasema ya kwamba mimi nataka kumzalia Bwana matunda, nitanunua miti 5, nitanunua miti 10. Unavyoendelea kusababisha kazi ya Mungu kusonga mbele, maana yake ni nini? Wapo watu watakaokubali, wapo watu watakaokataa. Ndio watu wa Mungu. Wale watu wa Mungu watasema ndio, Watashika sadaka zao, wataenda kununua miti, kazi ya Mungu itasonga mbele. Wapo ambao watasema no, hapana, watakataa hii sauti na wazo hili na wito huu toka ndani ya mioyo yao, watasema sisi hatuhusiki. Kwa hiyo wale ambao hawahusiki, inamaanisha hao hawatahusika pia kumzalia Bwana matunda, kwamba kufanya jambo likaenda. Lakini wale watakao kubali kutoka ndani ya vilindi vya moyo wao na kuona ya kwamba ni Bwana anayewasemesha na kuwaita. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wao watasababisha lile jambo la Mungu kufanyika kwa wakati ulioamriwa, watamzalia Bwana matunda, na hao ndio wana wa Mungu, wale watu walioitwa kwa jina la Bwana. Kwa maana Mungu anawaita watu wake, anasema ikiwa watu wangu, na maisha katikati ya watu wote wapo watu wa Mungu ambao hao huwa wanasikia neno la Bwana, wanasikia sauti ya Bwana. Kwa sababu unajua katika kumtafuta Bwana kumetofautiana. Kuna watu wengi, unaweza kukuta watu wengi wanasema wanamtafuta Bwana, lakini si kweli. Kuna watu kundi wanaomtafuta Bwana, wale ambao wakisikia wito kama huu wanaona ni Bwana anasema nao. Lakini kuna aina ya watu ambao wao wanamtafuta Mungu kwa ajili ya mambo yao. Kwa wakisikia wito kama huu wanaona kama vile sio wa kwetu. Ila wakisikia wito ambao unawahusu wao kwamba Mungu anataka kuponya moja kwa moja, wanaweza wakasema ndio, kwa sababu wanahitaji uponyaji. Lakini ukweli ni kwamba unapoutafuta uso wa Bwana na kuyatimiza ya Bwana, Bwana anayatimiza ya kwako. Na ndio maana akasema ukizaa utasafishwa uzidi kuzaa. Nini maana yake? Kusafishwa ni kuongezeka, kusafishwa ni kulindwa, kusafishwa ni kuimarishwa afya yako, kusafishwa ni kupewa amani, kusafishwa ni kupewa ushindi ili uendelee kuzaa. Kwa kazi ya Mungu ni kumsafisha mtu aendelee kuzaa. Lakini ubora wako wa kutoa ndio utakaomsababisha Mungu pia alete ubora katika maisha yako. Unajua kuna utoaji wa kupenda na utoaji wa kuwajibika. Mungu anawaambia wana wa Israeli, Mungu anawaambia Musa, awaambia wana wa Israeli wanitolee sadaka vile ambavyo mioyo yao inawapa kupenda. Anatafuta sadaka iliyoambatana na upendo, sio sadaka ya kuwajibika. Kwa sababu upendo ni kwamba mimi nampenda Mungu, nitatoa kwa ajili ya kazi yake. Kuwajibika ni kwamba wacha nitoe kwa sababu tusije tukaleta shida na isije ikawa tukakwamisha, wacha tuwajibike. Kwa lazima Mungu aangalie hii sadaka imetokea wapi. Anataka Mungu sadaka yake unayoitoa itoke kwenye upendo. Ikitoka kwenye upendo ndipo hapo ambapo unaruhusu baraka. Kwamba hata ukisoma katika kitabu cha Wakorinto ile sura ya 9, Wakorinto wa pili 9 mstari wa 6 kuanzia hapo, anasema lakini nasema hivi, nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda ye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila aina, za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema kama ilivyoandikwa. Anaendelea hapo. Kwa tunaona ya kwamba Mungu huwa anaenda kuachilia riziki, anaenda kufungua milango kwa yule mtu ambaye yupo tayari kuzaa, kumtolea yeye, lakini kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa kupenda. Hivi unaona vipi vile ambavyo unakuwa sababu ya jambo hili kutimia siku ya leo? Umependelewa sana na Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akamuinua mtu mmoja akafanya yote. Anaweza akainua watu 10 wakafanya. Anaweza akainua watu 20 ama watu 100 wakafanya, vile Mungu anavyotaka kuwainua watu wake. Lakini yoyote atakayehusika atakuwa amependelewa na Bwana, kwa sababu ni neema ya ajabu sana kwenda kumtolea Mungu. Ukisoma kitabu cha Chronicles, cha Mambo ya Nyakati, Utaona jinsi ambavyo wakina Daudi alienda mbele za Bwana kumshukuru Mungu, akasema, Mungu asante, kwa maana ninajua umenipa neema ya kuweza kukutolea wewe. Akaeleza ya kwamba, akasema fedha ni mali yako na dhahabu ni mali yako, ile tu umetupa nafasi ya kuweza kuja kukutolea wewe. Baba, tunakushukuru. Alimlilia Mungu kwa kushukuru, alipiga makofi, akarukaruka, eti kwa sababu Mungu amempa nafasi ya kuweza kumtolea yeye na kuijenga nyumba yake, kwa sababu yeye Daudi hakuruhusiwa kuijenga nyumba, lakini mwanaye Suleiman ndio aliyeambiwa atajenga hiyo nyumba. Kwa hiyo akaona mimi natamani nihusike. Kwa akaenda kukata miti ile miti ya mielezi ya Lebanoni, akaileta pale na vifaa vyote akaviweka pale kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Alipomaliza kuvikusanya vile vifaa, alienda akamshukuru Mungu kwa vile ambavyo alipewa nafasi, alipata fursa ya kuweza kwenda kukata ile miti kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Kwa hiyo unakuta Daudi hakuchukulia jambo lile kama ni jambo la kawaida. Alimshukuru Mungu, aliona kama ni jambo la upendeleo sana, kwamba ameweza kumtolea Bwana sadaka, anakwenda kuikata miti ile mielezi na kuileta na vifaa vingine kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Nataka na wewe unapoenda kumtolea Bwana leo uone kama ni Mungu amekupendelea sana, kwa sababu ilikuwa inatosha kabisa Mungu kumtumia mwingine na asikutumie wewe, lakini Mungu amekupa neema hata ukajisikia ndani yako shauku ya kuweza kutumika. Unaona ndani yako kama ni wewe Bwana anakusemesha, unaona kama ni wewe Mungu anasema na maisha yako, basi utashika sadaka yako na mimi nitaenda kutamka neno la baraka. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa kutupa neema ya kukutumikia wewe na kuhusika katika nyumba yako. Tunakuja mbele zako kwa shukrani kwa vile ambavyo tumepata neema machoni pako. Si kwamba wote wamepata neema ya kuja na kuleta material katika nyumba ya ujenzi wa Yakobo. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa maana uliotupa neema ya kutumika na kukuzalia wewe. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ni mtu wako uliyemwita kwa jina lako kwa ajili ya wito huu, ambaye Mungu uliye hai unaenda kumtumia kwa ajili ya kwenda kuitimiza kusudi la leo, kwa ajili ya ujenzi, kununua zile fito, kununua ile miti. Mungu uliye hai, ninatamka baraka za kuinuliwa vile ambavyo mtoto wako unaenda kumsafisha ili azidi kuzaa sana. Mungu uliye hai, asante kwa maana kila atakayenyosha mkono wake, kila atakayechukua hazina yake, kila atakayegusa akaunti yake, kila mahali atakapochukua kwenye hazina yake, mahali popote na kuiachilia hii sadaka, Baba, ninaomba ukaachilie mlipuko wa kufanikiwa. Ninaomba Bwana ukaachilie neema ya kuinuliwa. Mungu uliye hai, kupitia sadaka hii ya ujenzi wa hema ya Yakobo, Baba, watu wakageuzwa historia zao, majina yao yakageuzwe, vicheko vyao vilivyokuwa wakiwacheka watu vikomeshwe, mithali za adui ziondolewe, amani ikawe dhahiri kwa watoto wako hao. Baba, nakushukuru kwa maana unaenda kuachilia kila mtu na uhitaji wake kupitia sadaka hii. Kila mtu na uhitaji wake. Wapo watu wengi wanahitaji kila kitu ambacho Mungu wewe unacho, lakini kupitia sadaka hii kila mtu, e Bwana, ukamchunguze na kuijua uhitaji wake, ukamjibu sawa sawa na uhitaji wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba kwa yule ambaye anahitaji mke ama anahitaji mme, yule anayehitaji watoto, yule ambaye anahitaji biashara, yule ambaye anahitaji furaha na amani, yule ambaye anahitaji kuinuliwa, yule ambaye anahitaji uchumi wake uinuliwe juu sana, yule ambaye anahitaji kupata furaha na amani, yule ambaye anataka kuinuliwa, yule ambaye anataka kuponywa ndoa yake, Mungu uliye hai, kwa namna iwayo yote, Baba, ninaomba sadaka hii ya ununuzi wa miti kwa ajili ya ujenzi wa hema ya Yakobo, Baba, ninaomba ikawe ni muujiza. Watu wako waje wakiwa wamebeba shuhuda, watu wako waje wakiwa wakirukaruka kama ndama mazizini, wakizisemea zile shuhuda ambazo Mungu umeziachilia kwao. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, na ninambariki huyu ambaye ananyosha mkono wake, anaichukua hazina yake wakati huu. Mungu uliye hai, ukambariki wale watu wako, e Bwana, ukawainue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na Nirudie tu kusema ya kwamba wito huu usikufanye ujisikie vibaya. Biblia inasema ikiwa watu wangu, wale watu wa Mungu, mimi najua wale watu wa Mungu tayari wameshabeba hatua hata kabla ibada haijaisha, hata kabla sijasema amina na kuimalizia ibada, wameshachukua hatua ndani ya mioyo yao, na wanajua wanaachilia fito, wanaachilia miti 10, 20 ama miwili au mitano, wanajua tayari Roho wa Bwana alishawasemesha. Kwa wewe ambaye unaona Mungu hajasema na wewe kabisa, uwe na amani tu, kwa sababu hii ni wito wa watu wa Mungu ambao wameitwa kwa jina la Bwana, wale watu ambao Mungu amewakusudia kwa ajili ya kuifanya hii kazi. Kwa hiyo wewe ambaye unajisikia ndani yako, mbona mimi sisikii kufanya chochote, wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu huu wito ni kwa wale watu wa Bwana. Kama wewe ni mtu wa Mungu ambaye unaona leo Bwana amekuita au Bwana amekusemesha, basi utachukua hatua. Sijasema ambao hawajasemeshwa ni watu, sio watu wa Mungu, sitaki kusema hivyo, lakini naongelea wale watu wa Mungu ambao Bwana amesema nao kwa ajili ya kazi hii siku ya leo. Mungu wangu akubariki sana. Basi wewe ukisikia ndani yako unasemeshwa kwa sauti kubwa, ukaona labda Bwana anakusemesha nunua fito langu, miti kadhaa, usione shida kufanya kile unachosikia ndani, wala usipingane na kufanya kidogo wakati Mungu kasema ufanye kikubwa, kwa sababu ujue ni vita. Shetani hatafurahi upande mbegu kwenye ile hema ya Yakobo, hatafurahi kwa sababu ile ni agano la vizazi vyako, ni agano la vizazi vyako. Tunaona moja mahali Mungu aliweka agano la vizazi ni kwa Yakobo. Kwa hiyo ninaona fursa yake. Kwa hiyo usije ukapata shida sana, pambana mpaka ushinde. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia hiyo sadaka moja kwa moja kwenye ile account ya Gethsemane Garden, ile account ya NMB, ama unaweza ukaachilia kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki nawe na wakati mwema. Amen.